Watu wa saikolojia wanatuambia kwa siku moja mwanaume anazungumza maneno 2000, lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000. Yule mwanaume chiriku ndo maneno 2000, lakini yule mwanamke mpole, hata sio muongeaje maneno 20,000, huyo ndo haongei. Tumefahamiana vizuri? Na katika maneno 20,000 wanaozungumza wanawake, porojo ndo nyingi, hamna pointi. Na wanaume hawataki summary, wanataka pointi. Na wanasema mwanaume bora ni yule anayesikiliza porojo za mke wake. Na usipotoa muda wa kumsikiza porojo zake, wenzio watatoa muda kumsikiliza hizo porojo hizo. Wanawake wana magunia ya porojo, wanatafuta pa kuzitua. Wanasema mwanamke ambaye ni mchache wa maneno, saikolojia hiyo. Alafu mwanamke ambaye kila akiongea anaongea sana pointi, kila anachoongea anaongea ni kitu cha maana, wanasema huyu mwanamke ni mpungufu wa akili. Swallu ala nabii. Mwanamke ambaye ametawaliwa na pointi pointi, huyu ni mpungufu wa akili. Lakini yule ambaye anaongea lipo na ambalo halipo, huyu akili yake iko timilifu. Kwa sababu ili mwanamke apate uzima itakiwa aongee sana. Na kuna baadhi ya wanawake wanajikubali, mimi siongei sana kama hao Waswahili, asema huyu ni mchache wa akili. Kwa sababu mwanamke saikolojia inasema itakiwa asikilizwe sana, alafu aongee sana, afya yake inakuwa vizuri. Lakini akiwa haongei sana, hasikilizwi sana, hata mpangilio wa hedhi unabadilika, akili yake ina change, anaanza kujifeel bad, anatafranika, unamkuta anakuwa kisirani. Anaweza akamchukia mtu from nowhere, hawezi kuwa na furaha. Ndio maana unamkuta mkeo, wewe hasa unafanya kazi benki, alafu anaondoka anamuuza mchicha kabisa. Hasa wale wanaopakaga rangi kwenye kucha za wanawake wana maneno maneno mengi, masiara masiara, anaondoka shekhe. Wewe ukija serious, mzee wa amri tu, baba fulani, nimechoka, nimechoka, niache, niache, nimechoka, nimechoka. Lakini hawara wa nje unampa muda shekhe. Sasa ukamshika yule mke wako mkono, ukawa unatoka naye, mnazunguka hii bombom, aulizwe tu, bwana huyo ni nani? Si ndio baba fulani umjui? Si ndio imamu pale Takwa? Si ndio huyu?